Kulu nafsi dhaikatul mauti, yani kila nafsi itaonja umauti. Sasa nataka tujiulize mimi na wewe, je, ile siku utakayoondoka hapa duniani, ile siku utakayoitwa na Mwenyezi Mungu, je, ni nani atakayeumia zaidi ama ni nani atakayekuwa affected zaidi ambaye utakuwa umemwacha hai kwenye ule uzima wako ama kwenye ile maisha yako? Ni nani aliyekutegemea zaidi in a way that ikitokea siku ushaondoka kwenye hii dunia ataumia vipi, ama ni nani atakayeumia vipi, ama ni nani atakayeumia sana kwa ule uondokaji wako ama kwa vile umedisappear kwenye hii dunia? Who is going to be more affected because you are no longer anymore alive? Yani hivyo ndo tunamaanisha. Wengi watasema mtoto wangu, wengine watasema mzazi wangu, wengine watataja watu wengi kibao sana. Najua hata mimi niko na wangu ambaye nitataja na wewe pia uko na wako ambao utataja, lakini mwisho wa siku tujiulize, ni watu wangapi ambao watatoa machozi ya crocodile, yani watu wangapi watajifanya wamehuzunika na kuondoka kwako, lakini hawata fulfill ile gap ambayo wewe umeiacha. Sasa ngoja nikujibu swali, ama acha nikujibu, ama acha nikwambie, deal na yule mtu ambaye umeketi ukafikiria ya kwamba mimi nikiondoka leo hapa duniani mtu fulani ndo ataumia zaidi. Huyo ndio mtu unafaa uconcentrate zaidi ama udeal naye kwa sana sahihi, yani kwa maisha yako, kile kitu utakachokifanya kwa sasa, shughulikana na huyo mtu. Yani hata mtu mwingine kule nje akwambie nini akwambie nini, wewe mheshimu Mwenyezi Mungu, usivunje sheria za Mwenyezi Mungu, na uhakikishe ya kwamba yule mtu ambaye wadhania ya kwamba ukishaondoka kwenye hii dunia ataumia kukukosa wewe, ndio nafaa udeal naye. Wengi ambao hawakuhusu watakuja tu kwa mazishi na watajifanya wanalia, wengine some they'll just pretend, watajifanya kwamba ile kifo chako kimekuumiza sana, lakini mwisho wa siku after pale, baada ya kuwa ashakupost kule rest in peace, michango ashafanya, all will go. So tujitahidi sana itakavyowezekana, yani Mwenyezi Mungu tumuombe inshallah, yani tuweze tukumuombe Mwenyezi Mungu achukue nafsi zetu wakati wale watu tuliowategemea ama wale watu waliotutegemea tushaweka vizuri, lakini sasa hatuwezi tukajua siku yetu iliyopangwa, siku, masaa, mwaka, dakika, hatujui sote. Mwisho wa siku kila mtu ataonja umauti na hakuna ambaye yajua umauti wake utamfikia lini. I got this information from Kenya ambayo inahusiana na huyu Fred Omondi ambaye ni brother yake Eric Omondi ambaye tuseme alipata ajali na most of people ama watu wengi sana walikuwa wanajiuliza ama they were trying to ask themselves, huyu alipata ajali kwa njia gani? Kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi hawajui ama watu wengi hawakutarajia kwamba ni mtu ambaye labda angepelekwa na bodaboda ama ni mtu ambaye labda angekuwa transferred kutoka sehemu moja mpaka nyingine kutumia pikipiki, kwa sababu ni mtu ambaye ni mashuhuri, ni mtu mwenye ako na hela pia, na ni mtu ambaye ajitambua. Hivyo basi maswala yamekuwa mengi in a way that watu wanaanza kujiuliza, is there anything behind this? Kwa sababu mtu ambaye amezoea kudrive gari kubwa kubwa, alafu leo unaambiwa amepanda pikipiki akagongwa mpaka akafariki. Alafu cha maajabu zaidi ni kwamba yule mwenye alikuwa anapeleka ile pikipiki ni mzima mpaka leo yuko hospitali yatibiwa. Sasa unaona watu wanaanza kujiuliza maswali mengi sana, why ama what happened ama what's the real thing behind it. Lakini ile kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba nafsi yoyote ile inaweza toa mauti, yani nafsi yoyote ile inaweza ikatoka wakati wote, wakati Mwenyezi Mungu ashataka, any time given at any time. Sasa swali lingine ambalo nimeona ambalo watu wengi wanajiuliza sana kila kuchao kufikia sasa hii toka Brian Chira fariki, pia imekuwa sasa watu wanaanza kujiuliza kwa nini maselebu wengi wanafariki na road accident, ama kwa nini road accident ndio imetumika kama kisingizio cha watu wengi kufariki. Kama tunavyojua Brian Chira pia ujumbe ulikuwa huo huo ya kwamba alikuwa yapelekwa na nduthi ambayo ni pikipiki, na hivyo basi akapata ajali kupitia yani ile safari yake ya nduthi ile, alipokuwa yashuka, alipokuwa yavuka barabara akagongwa na gari akafariki. The same thing na huyu mchekeshaji ama the artist, tumepata information ya kwamba yeye pia naye pia alikuwa yakuwa rushed hospitali kulingana na vile ambavyo alikuwa anasema, alikuwa anakuwa rushed hospitali, na hivyo basi akagongwa, ile pikipiki ikagongana na basi head on collision, na hivyo yule dereva ambaye apeleka ile pikipiki akufariki, lakini yule ambaye alikuwa mpandishwa nyuma ambaye ni brother Eric Omondi akafariki. So I think people should not go deep in this, yani watu wasijaribu kufukua vitu ambavyo havipo. Kama mtu amefariki amefariki, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba ambao umepata familia wenzetu, na sisi hatujui pia msiba wetu ama unaotuhusu sisi utatokea lini.
So tusitaki kuongea mambo mengi ambayo labda yatafanya ile family ambayo imeondokewa ijisikie vibaya, ama ifike wakati tuanze kucriticize members of that family, tuanze kusema sijui amemtoa sadaka, sijui amemfanya hivi na hivi. Nafikiri sio kitu kizuri. Lakini tukirudi kwenye point yetu ama tukirudi kwenye mada yetu ya kwamba uanze kujifikiria, je, mimi na wewe atakayetoka, mimi na wewe, either mimi ama wewe, mmoja atakayetoka ni nani ambaye huku nyuma ambaye utakuwa umemwacha ni mzima, ambaye atakuwa hajafariki, ambaye atakuwa alikuwa kutegemea wewe ama ulikuwa unamtegemea wewe ama alikuwa yuko around wewe, ataumia vipi? Na yule ambaye ataumia kwa ajili ya wewe umeondoka kufikia sahii, kwa sababu wewe ni mzima, unajua wazi kabisa sahii ni nani ambaye amekutegemea ama sahii ni nani ambaye yasikia raha uwepo wako wewe. Je, yule ambaye yasikia raha kwa uwepo wako, ile siku atakakokosa ule uwepo wako atasikiaje ama atajisikiaje? Ushajiuliza hilo swali? Ndio bado narudia pale pale, that guy, huyo mtu kama huyo, invest kwake mazee sana sana, yani dili na yeye, kwa sababu wale wengine wote ni wanafiki. Acha nikwambie ukweli, dili na yule mtu ambaye wajua kabisa huyu anipenda kwa dhati, dili na yeye kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ataumia sana once akishasikia mtu fulani na mtu fulani ashaondoka kwenye dunia. If it's your kid, kuna wengine ambao wanatamani mpaka watoto wao wafariki, na kuna watoto ambao wanatamani wazazi wao wafariki pia, kulingana sijui ni malezi ama tutasema kulingana na vile ambavyo ameletwa ama kulingana na vile ambavyo amemlea ama kulingana yale mateso anayompea. Unapata mtoto anatamani mzazi wake afariki leo hii, ama kwa sababu mtoto anacheki mzazi wake ni mzee, yatamani afariki ili aweze kumiliki mali zile za mzee, kwa sababu labda mama hayuko ama mama afariki pia, yacheki huyu buda akisha dedi, hizi mali zangu, hizi mali zote ni zangu, kwa sababu mimi ni mtoto mkubwa ama mimi ndio mtoto wa kiume, vitu kama hivyo. So we know a lot of things are happening backside there, na swali langu mimi nimekuletea ni hilo tu moja, uanze kujiuliza, either wewe umesafiri ama uko nyumbani, ama wewe una watoto ama hauna watoto, umeolewa ama haujaolewa, umeoa ama haujaoa, ujiulize hilo swali. Je, ni nani ambaye ataumia akishasikia ya kwamba wewe haupo duniani, ama ni nani ambaye kifo chako kitamwathiri zaidi ya watu wote hapa duniani? Na once ukisham identify ya kwamba ni huyo mtu, basi unafaa ucheze na yeye vile sawasawa, kama ni kuinvest, kama ni kufanya vizuri, kama ni kumfanyia mazuri, kama ni kumweka vizuri pale alipo, basi umweke vizuri sahihi, kwa sababu hatujui kesho ya mtu ni gani kabisa at all. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.
Mara oh, Fred was riding a bike. Fred riding a bike. Which bike? From where? Whose bike? He was hit by a bus. Where was the bus coming from? You see?